Miezi michache baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuelekea katika makao makuu ya Jubilee baada ya mgogoro wa uongozi baina ya mrengo wa Kanini Kega na ule wa Jeremiah Kioni.
Hawa wanastahili waheshimu haki yetu, yes, kama wanachama, na hii ni chama yetu, chama ambacho iko na ratiba yake ambaye tunafuata.
Kwa mara ya kwanza naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema na nikinukuu, "Tulimeza Jubilee ila hatuwezi meza ODM," mwisho wa nukuu. Usemi huu umejitokeza wakati ambao viongozi wa Azimio wamekuwa wakisisitiza kuwa lazima uhuru wa vyama uheshimiwe. Hoja hii wakiweka katika orodha ya watakayozungumza kwenye kamati ya mazungumzo.
Huyu gavana wa Embu ndio chairman wa UDA. Eh? Hiyo chama yetu tunataka tuweke nguvu, tuweke nguvu. Si mnajua hata ile ya Jubilee tumemeza? Si mnajua tumemeza Jubilee? Ili hatuwezi meza na ODM, itatukoroga kwa tumbo. Tumeze ODM ama tuachane naye?
Haya yanajia wakati ambao kamati ya mazungumzo inatarajiwa kukutana tarehe 21 wiki ijayo. Rigathi akiishauri kamati ya mazungumzo kutoka Kenya Kwanza kutoruhusu suala la ugavi wa mamlaka almaarufu nusu mkate.
Lakini mambo ya handshake msijaribu kuletea sisi. Mumewaambia mtaki kusikia handshake na nusu mkate. Hebu muoneshe huyu gavana anaitwa Karinda, hamtaki. Sasa wewe Aaron, mumesikia wamesema handshake, nusu mkate hakuna. Sasa mzungumze hiyo maneno mengine, hiyo mzee mpange vile ataenda Bondo. Mpange muulize kwa nini amechelewa. Eh? Ama anataka yuko kwa wheelbarrow.
Lakini kama ni kuongea maneno mengine, naibu wa rais, umejisikia hatuko hapo. Na tunauliza, hii maandamano juzi ilifanywa, ile hasara ililetwa, je, itazungumziwa mahali pale ni nani atagharamia hii hasara? Kwa kuwa wanabiashara waliumia. Hii ndio wale wanabiashara wanasema sehemu hii.
Viongozi hawa walikuwa wanazungumza katika kaunti ya Uasin Gishu walipokuwa wanazindua ujenzi wa barabara ya Ngeria kuelekea Plateau katika mji wa Eldoret.
Ni barabara ya Marriott Hotel pale kilomita 1. Pia yenye ume launch kwa hapa, Your Excellency, ni barabara ya Ngeria kwenda Plateau. Tunafanya kwanza kilomita 5 na tukimaliza ikuwe kilomita 9. Hiyo ya Plateau inasaidia kufungua an economic zone, a special economic zone pale ambayo wana generate electricity, Your Excellency. Na unajua hapa pia is a training place for our top athletes in the country who represent us in the world. Kwa hivyo wakati tunatengeneza barabara za mji, KURA are under instructions kuhakikisha kuna pathways ile watu watatembea, lakini pia itasaidia wale wana train wakitembea kwa huu mji.
Waunge mkono ukiwaongezea pesa, kwa sababu nataka kuwa city, Your Excellency, na ulisema hii serikali ni ya shares, na unajua hata sisi shares yetu iko hapo number 2 karibu yako ya Mount Kenya. So kwa hivyo barabara ya hapa ilingane na shares. Ama wananchi mnasemaje? Si share yetu ni namba 2 ya kwa Riggy G? Si pia sasa tupate barabara yetu kulingana na share? Na uambie Waziri Murkomen, Your Excellency.
Zablon Macharia, Undugu TV.